Sitaki utajiri mkubwa, lakini mi si mchumia tumbo, wala hakuna matulubi yoyote ninayoyapata wewe ukiolewa, isipokuwa napata heshima, si ndio mke wangu?
Ndiyo kweli.
Tunapata stara. Unavyokuwa na mtoto wa kike, akitokea mtu akitaka kumpa nusura, sisi kama wazazi tunashukuru kwa Allah tumevekwa nguo.
Ni kweli kabisa. Sasha, babako si anaongea? Mjibu.
Dada, nadhani umemsikia mjomba alivyozungumza. Shangazi pia umemsikia amezungumza. Watu wote tuko hapa tunataka tusikie kauli yako wewe. Watu wameshatoa barua muda mrefu, wiki ya tatu sasa hivi. Wanasubiri majibu yetu na majibu yetu yanatoka kwako. Kwa nini usizungumze ujibu ili kusudi mimi na mjomba kesho tukamilishe taratibu zilizobaki hapa jambo liendelee?
Sasha binti yangu, mimi labda niseme kitu. Unajua nakupenda sana, na isitoshe wewe ndio binti yangu wa kipekee katika familia hii ya kitajiri. Naumia mama, haya mambo unavyoyaweka ugumu, sielewi nini hatima yako. Mimi nikupe ahadi moja. Naiongea sio kwamba labda najipendekeza, lakini ahadi yangu katika ndoa yako, nyumba yangu ya Kinyerezi, msikitini Maramba Mawili, takupa bure bure, na nitakuandikisha kwa sababu utakuwa umeniveka nguo baba yako. Naumia sana mwanangu, hebu kubali tuwajibu hawa watu. Mama.
Sasha mwanangu, kubali basi. Unaona babako anavyokubembeleza.
Baba, mama, kaka, mimi sitaki kuolewa, sitaki ndoa.
Moyo wangu umefumbata siri nzito, ila sidhani kankisema kuna taka nielewa. Ona natamani awe wangu wa mahalalisho, ila siwezi, minabaki hatuna nialia. Natamani awe wangu wa mahalalisho, ila siwezi, minabaki hatuna nialia. Nimpendaye siri yangu moyoni.
Mume wangu, mpaka saa hizi saa 6 hii hapa nje peke yako. Umekaa nje muda mrefu. Ingia basi ndani twende tukalale.
Unajua mke wangu, hakuna kitu kimeniumiza katika maisha yangu kama hiki kikao ambacho tumetoka kukifanya hapo. Kilichojibiwa ni kitendo cha dharau ambacho hakivumiliki kwa baba yoyote. Hivi kwa mimi ninavyoelewa, mtoto wa kike msiri wake mkubwa ni mama yake.
Moyo wangu umefumbata siri nzito, ila sidhani kankisema kuna taka nielewa.
Dada, unalia kitu gani? Ni kitu gani ambacho kimejificha nyuma ya pazia? Basi niambie mimi. Unajua kunaweza kuwa kuna kitu ambacho unaogopa kumwambia baba yako, unaogopa kumwambia mama yako, kwa sababu labda pengine unaweza kuhisi unavunjia heshima. Ni sawa na uko sahihi katika hilo, sikupingi dadangu. Lakini mimi ni kama rafiki yako, usinifiche chochote kile ambacho kinakusumbua wewe, niambie, kwa sababu kila nikitafakari sioni kitu ambacho kinakuliza wewe, na leo zungumzwa pale yote ni heri juu yako wewe. Mdogo wangu, kuolewa sasa hivi ni kama fursa. Kuolewa ni bahati. Mtu kaja sasa hivi, vijana wengi, mimi najua vijana wenzangu walivyo, Tuna malengo ya kuchezea tu. Watu wengi wenye umri kama mimi, dhamira yao kwa mwanamke ni kumchezea na kumwacha. Mtu kaja nyumbani katoa barua, mdogo wangu ana malengo mazuri na wewe. Sasa kama kuna kitu ambacho kiko tofauti na jinsi ambavyo mimi naelewa au wazazi wanaelewa, basi wewe niambie mimi, alafu mimi nitajua tunasaidiana vipi. Lakini nakuahidi sitaweza kuongea na mtu yoyote tofauti na makubaliano yetu sisi. Tafadhali sana, hebu niambie kwa nini umekataa kuolewa dadangu?
Sio kama mimi sitaki kuolewa,
Ehe,
ila naitamani kuolewa naye. Akihitaji kunioa nitaolewa hata leo.
Hebu niambie ukweli, maybe ulipata nafasi ya kuzungumza na mwanao, labda kuna mtu anampenda sana, ndiyo kipenzi chake. We unajua mke wangu.
Yaani mume wangu hakuna kitu chochote na sijawahi kuongea naye chochote. Yaani hajawahi kunigusia chochote kile. Kwamba ana mwanaume mwingine wala nini. Yaani hajawahi.
Sasa wewe ujasiri wa kusema kwamba hataki kuolewa unatoka wapi?
Yaani hata mimi naumia. Yaani sielewi chochote, yaani mimi sielewi mpaka sasa hivi hapa. Mwenyewe ananichanganya kichwa.
Mama Shasha, mimi nakupa nafasi ya mwisho. Kaa zungumza na mwanao, atoe majibu ya kueleweka. Nampenda kweli, ndio roho yangu, ndio mwanangu wa kipekee katika maisha yangu, lakini akitaka kunivuruga hii nyumba ataiona kama monchwari.
Dadangu, hebu maliza mjadala basi, mbona nichanganya? Unataka kuolewa, hutaki kuolewa? Asa mimi nakusikiliza hapa, nikuelewe nini wewe sasa? Hebu kuwa muwazi, ndio maana nikakwambia usinifiche chochote, niambie.
Mtu nayetamani naye kuolewa hajajua, ila siku akijua.